Mtazamaji wangu, inasemekana yule mwanasiasa yeyote atapatikana hapa, Gen Z watampiga. Hospitali itakuwa na teknolojia ya booking system, yaani hakuna kupanga laini. Ukiwa kwa nyumba una book, unaenda kutibiwa saa ngapi. Hospitali itakuwa na drone system, yaani ukiwa kwa nyumba inakuletea dawa.
Welcome back to PortMore Daily Report. I'm your host Timo. So guys, maGen Z wameweza kusema ya kwamba wataweza kujenga hospitali na baada ya hospitali kukamilika wataweza kujenga prison ambayo ni police station ya kuweza kushika hawa corrupt leaders na tuweze kuwaweka ndani. Hebu sikiza vile maGen Z wanavyosema kuhusu hii police station.
Tukimaliza kujenga hospitali, tunajenga prison. Next sasa ni kuchanga tutengeneze prison ya kuweka hawa corrupt leaders. Then tukichanga sasa ya prison, tuchange pesa nyingine. Naona hii miradi Murkomen anazunguka, naona mapolisi venye wako na shida mingi, unapata police station nyingine hata wana gari. Tuchange wapate gari ili security in this country ikuwe smart. Hata kama walitukosea walituua, but tuwaonyesha sisi si ni wangori, you know?
MaGen Z waliamua wataonyesha Kasongo kivumbi hadi 2027. Sasa nasikia agenda ni kutengeneza hosi bigi. Then nasikia saa hizi a section of Kenyans walikuwa wanasema tuunde police station bigi ya kuongesha politicians kwa ukuta. Sawa.
Amenifurahisha ni mtu mwenye ameniambia ati yeye anataka tujenge police station ya kuwashika. Ah, oh, how I love being a Kenyan. Sawa, Uganda mnasikiangaje? Anyway, yo.
So guys, serikali imekubali hii wito ya Gen Z kujenga hospitali na police station ambaye Dennis Itumbi ambaye ni mmoja wa serikali ameweza kukubali na kusupport hii mpango ya Gen Z na kusema ya kwamba ataita ma TikTokers kadhaa pale State House waweze kuongea, but sisi tunashuku ya kwamba wanataka kulipa ma TikTokers ndo ma TikTokers wakuwe side ya serikali, but ningeomba kwa ma TikTokers wasikubali kupewa pesa waende side ya serikali. Hebu sikiza vile Dennis Itumbi anavyosema.
Itumbi talking about the Gen Z hospital project. Nikajua tu bas, we are about to get cooked.
And I saw the TikTok creators saying they are going to get a TikTok hospital. Those ideas are very welcome.
Itumbi, guess who is not welcome? Wewe, hatukutaki hapa. Nimecheki hadi umeanza ma advice ni nini?
If they created a creator's circle for themselves and a creator's bank for themselves, they would avoid.
Keep that for yourself. Itumbi, mimi naweza kuadvise hivi manze. We all know very well the talks about this project has caused shockwaves huko Stato. Na bado tunajua their plans being hatched to sabotage the whole plan. My only question is,
How can you suddenly become very clever?
Mume wa wajane anataka kulipa TikTokers. Hiyo pesa inatoka wapi? Ya kulipa TikTokers ziko. Right? Lakini ya SHA mumenyonya. Hakuna yenye imebaki. Housing levy every day that idea has a scandal.
So guys, hiyo imekuwa maoni ya maGen Z hapa Kenya kulingana na vile country inavyoendelea. Inasemekana ya kwamba serikali haifanyi kazi vizuri, haiwezi kujenga hospitali. So Gen Z wanataka kujenga hospitali, waweze kujenga police station na pia waweze kumalizia na shule, juu mkiangalia ya kwamba kuna shule mingi sana hazina manufaa bora, na bado unasikia huko State House wanakulanga mandazi ya mamilioni ya pesa na machai ya mamilioni ya pesa. So guys, I will keep updating you what will be happening on Politics Daily, and I love you all. Keep subscribing, keep liking, sharing, commenting, and I love you all. Till next time, thank you.